Daudi Yanga.
Naam.
Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Mambo salama.
Naona mapema sana umeingia uwanjani siku ya fainali leo.
Unajua kwanza ni mechi ya kihistoria kwa kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha salama mpaka leo. Kwa hatimaye na mimi nashuhudia miongoni mwa watu ambao wa Tanzania wanaoshuhudia timu ya Tanzania ambayo inacheza mashindano ya CAF katika hatua ya fainali. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, amna leo ngapi? Maana naona shamra shamra zimeanza mapema, uwanja umejaa mapema na wewe nakuona mapema. Mwarabu anapotea ngapi leo?
Kama Monastiri. Kama matokeo ya Monastiri siku ile.
Fungo mbili.
Mbili ndio. Na mvua silinyesha kama hivi.
Bwana, kuna siri gani kati ya mvua na Dar es Salaam Yanga Africa?
Mvua ni baraka, ni baraka. Unajua hata kijiji ukiona mvua inyeshe ujue wachawi wengi. Sasa hapa Tanzania wachawi hakuna, wachawi sio wengi, ndio maana mvua inanyesha katika siku za baraka. Kwa hiyo ni siku nzuri kwetu sisi, alafu bahati nzuri ni siku ya Jumapili. Tuseme kwa mimi naamini kwamba vile vile kama Monastiri anakufa hapa Mwarabu 2-0.
Bwana, ni msimu mzuri kwa Dar es Salaam Yanga Africa. Mpaka sasa ametoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC na vile vile yuko hatua ya fainali ya Azam Federation Cup, huku uko hatua ya fainali tena ya CAF Federation Cup.
Unajua ni hatua nzuri, ni hatua nzuri katika, unajua yote kwa sababu ya uwekezaji ambao tuliufanya, ambapo Yanga tulienda katika mfumo wa mabadiliko kwa njia sahihi na tukapata viongozi sahihi, na mimi nawashukuru hadi hapa tulipotufikisha, ambapo kwa kweli wamefanya vizuri na naamini kwamba kombe tunachukua, na sio kombe hili tu la kombe hili la shirikisho peke yake, bado tutachukua pia kombe la klabu bingwa mwakani. Mimi naamini pia tutachukua, na hapo hapo baada ya kuchukua kombe la klabu bingwa hiyo mwakani, mimi naamini tutaenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa dunia, na naamini kwamba ipo siku tutachukua ile kombe la klabu bingwa dunia, Yanga tutachukua. Kuna siku moja nilizungumza hilo, watu wakawa wanacheka, wanaona kama masiara.
Ilikuwa Chamanzi.
Nakumbuka ile, lakini watu leo nadhani mmeona tunacheza fainali. Matokeo yake leo tunashinda fainali ambayo dakika 90 za kwanza, kwa sababu fainali hii ina dakika 180. Kuna 90 za kwanza afu kuna 90 za pili. 90 za kwanza zinachezwa hapa leo. Mimi naamini leo tutashinda. 90 za pili tunaenda kumalizia kule Algeria. Tunakwenda kushinda kule. Kwa hiyo Watanzania, watu wote wa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, naomba baada ya mchezo wa marudiano wa mara ya pili, naomba wote mataifa yote ambayo yanakabiliana na ukanda wa Afrika Mashariki na Kati waje Tanzania, Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi na Rwanda.
Uganda, Kenya.
Waje Tanzania, yani zitumike ndege za serikali za Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda pia, pamoja na mabasi yote ya serikali na mabasi binafsi ya watu wa Rwanda, Kenya, Uganda, Burundi na Tanzania, kusomba watu kuwaleta hapa Tanzania waje kupanga mistari miwili kuanzia pale Terminal 3 moja kwa moja mistari miwili huku na huku mpaka pale klabu ya Yanga pale makao makuu Jangwani. Alafu watu itabidi waendelee tena mpaka Ikulu, pale Ikulu ya Tanzania. Alafu wengine waendelee moja kwa moja mistari mingine miwili mpaka Ikulu ya Dodoma. Kwa hiyo kwa ajili ya kuleta heshima kwa Tanzania inabidi wa Afrika wote ukanda wa Afrika Mashariki na Kati tufurahie ubingwa.
Bwana, nikutakie mchezo mzuri. Shukrani sana.
Na mimi nawatakieni kuwahabarisha wa Tanzania na wasiokuwa wa Tanzania matokeo mazuri, naamini kwamba Yanga tutashinda.
Shukrani sana.
Asante sana. Hata tukiletewa hii Chelsea timu yako.
Wewe huiwezi. Sisi wabovu lakini.